E bwana, baada ya kusemwa sana kwamba wamepanda ndege aina ya Aviator, nazungumzia hapa timu ya Konde Music Worldwide, HARMONIZE pamoja na watu wake wa karibu akina MWIJAKU bwana, walikuwa wameandamwa kweli kuhusiana na issue ya kupanda ndege ndogo ambayo Baba Levo akaipa jina kwamba ni Aviator na sio private jet. Sasa basi ni kwamba safari ya jana usiku bwana, jana jioni kwenda Mwanza, HARMONIZE ameamua achukue ndege kubwa sasa, private jet for real. Na kiukweli tunakumbuka kwamba MWIJAKU ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapambania sana vita ya HARMONIZE huko mitandaoni mara tu baada ya Baba Levo kuanza kumsema kwamba amepanda Aviator. Sasa baada ya MWIJAKU kumpambania sana HARMONIZE, sasa this time around baada ya HARMONIZE kukodi private jet kubwa, ni kwamba MWIJAKU bwana anajimwaya mwaya. MWIJAKU amefurahi, ameona kwamba ameheshimishwa, sasa ana pointi za kuzungumza, na kuna mambo mengi sana ambayo MWIJAKU ameyazungumza mara tu baada ya kuona kwamba HARMONIZE ameamua sasa kuwajibu akina Baba Levo kwa vitendo kwa kukodi private jet kubwa zaidi. So kasheshe lilianzia hapa, nataka umsikilize hapa MWIJAKU jinsi alivyokuwa na furaha baada ya kuona kwamba HARMONIZE amekodi private jet kubwa.
Semeni nyo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Semeni nyo. Hiyo hapo hiyo. Njoo sogea, sogea. Hiyo hapo hiyo. Semeni nyo. Njoo. Njoo. Sema nyo. Minyama hii hapa. Minyama hii hapa. Hiyo hapo. Semeni su. Semeni su. Nyinyi ni manyumbu kama manyumbu wengine. Nyama huu hapa. Semeni sio njoo. Njoo. Hesabu moja, mbili, tatu. Expensive life. Expensive, my brother from another mother. Mamake. Here we go. Here it, baba. Daddy Joe. Expensive life. We kill it. We kill it. We kill it. Mwanza, see you soon, Joe. My brother from another mother. Oh yeah, my brother from another mother. That's what we're talking about. Expensive gang. Inawezekana. Ah, hatari sana. Mdogo wangu.
Madeni yako yote nipe mimi.
Madeni yote ni kwako. Malazi yako yaje kwangu.
Na exchange. Madeni yako yote,
Mdogo wangu, siwezi ungekuwa unahangaika na kamera tu. Light, punguza mwanga. Upo kwenye ndugu yangu HARMONIZE, mimi nakwambia kitu kimoja.
madeni yako yote niachie mimi.
Basi mnaonidai wote, pelekeni invoice huko.
Leteni invoice hapa.
Weka mzigo huo. Mdogo wangu Meja Kunta, Singeli ipo mikononi mwako na ipo katika mikono salama. Tulia, usiwe na pupa. Maisha yako yashabadilika, tunajua unachopitia. Wewe haupo kwa manyumbu sasa hivi, upo Konde FC.
Just cool up. Nimetoka kwa manyumbu.
Umetoka?
Kwa manyumbu.
Yes, good boy. Yes. Watu wangu wa Mwanza, here we go. Call me DC MWIJAKU, madini haya hapa. Mmeona?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia hata wakati wako nje pale hawajaingia kwenye private jet, ni kwamba safari hii tumeona kwamba HARMONIZE ameongozana na watu wengi kidogo kama kawaida. Bwana ameongozana na Meja Kunta. Last time aliongozana na Marioo, lakini this time ameamua kuongozana na Meja Kunta. Sasa basi, wakati wanaongozana na Meja Kunta bwana, ukiachana na Meja Kunta walikuwepo pia watu wa karibu, mashabiki kindakindaki wa Konde Gang akiwemo Abi Kubanga, alikuwepo pia Stan Bakora, MWIJAKU mwenyewe pamoja na watu wengine wa karibu wa HARMONIZE akiwepo designer na watu wengine tofauti tofauti. So nje pale MWIJAKU alikuwa anazungumza pia na Meja Kunta kabla hawajapanda kwenye hiyo private jet.
Wote kwa sasa hivi. Wanaungana, mtaungana Wasingeli, mtaungana wa kuimba Gonjera. Alafu sisi tunafanya vile mnavyotaka nyinyi. Huyo hapo. Sio mdogo wangu. How are you? You good, eh? Umeona? Ukija kwenye private jet unapokewa. What's popping? What's popping? What's popping? Endeleeni kuongea. Semeni tuwaletee na helikopta, msafara ndege tatu, magari matatu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia MWIJAKU bwana alikuwa pia na vidonge ambavyo alikuwa anaviweka kwenye caption. Kwa mfano aliandika kwamba bwana, hii kainunua, Na nyinyi pia jaribuni kuulizia bei yake, expensive gang ndani ya Mwanza. Umeona, alafu akamalizia hala. Then katika post iliyofuata akaandika kwamba bwana, nasikia walioenda Ulaya wameanza kurudi kwa makundi makundi kama viroba vya sandarusi. Alafu akamalizia hala. Lakini pia hii naona hiki kilikuwa kijembe kwenda kwa wakina Baba Levo na wakina Diamond walioenda kule Ulaya. Lakini maana tumesikia kwamba Jux amesharudi baada ya Diamond kwenda Marekani. Jux ameishia Ulaya amerudi. Kwa hiyo ndio maana hapa Mwijaku amesema kwamba walioenda Ulaya wameanza kurudi kwa mafungu mafungu. Lakini pia hapa kuna posti nyingine hii ameandika tu expensive life. Alafu hii nyingine sasa akaja akaandika kwamba mnao ni dai, elekezeni invoice zote kwa Konde Boy Harmonize tajiri amenena. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti katika comment section, hususan mara tu baada ya Mwijaku kuzungumza hayo aliyoyazungumza baada ya Harmonize kukodi private jet nyingine kubwa, baada ya kupigwa vijembe na Baba Levo kwamba amepanda Aviator last time. Haya, kuna huyu hapa Miss Renia amekuja ameandika kwamba Harmonize anacheka ila akili iko kwa Kajala. Kwa mtu ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba bwana Mondi atawafilisi, endeleeni kumuiga. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kumbe Baba Levo alipiga kwenye mshono, sema watu hamkutoa milio tu. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Baba Levo alipiga kwenye mshono, na sababu ya watu kusema hivyo ni kwamba tunakumbuka kwamba Baba Levo ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa anamsema sana Harmonize kwamba amepanda Aviator. Kumbe hiyo issue ya Baba Levo kuwasema kwamba amepanda Aviator walikuwa wanachukizwa nayo na ndio maana wamefanya mabadiliko haya. Huyu hapa anasema kwamba bwana that's you talking about. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana naomba like za Aviator hapa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana nakubali sana Konde, dawa ya moto ni moto. Kwa mtu kwamba bwana mbona kama vile ana wasiwasi, kakopa nini hiyo hela ya kukodi private jet? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, yani kwamba Harmonize anaonekana kama ana wasiwasi au hela ya private jet amekopa. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana bila kuchoka Mwijaku mpambanaji haswa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba bwana kameramani zoom mbele kwanza. Kwa mtu ameandika kwamba bwana ameandika kwamba umeongea leo, umeongea kaka. Huyu anaitwa Kipindi the Boy ameandika hivyo. So kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika comment ambayo inasomeka kwamba Platnumz is everything kwenye entertainment industry, yani Mondi ndio kila kitu mpaka nyinyi wenyewe mnahangaika kumuiga. Umeona bwana mambo hayo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapa. Mwijaku ametuambia kwamba hii private jet bwana Harmonize ameinunua. Je, unahisi kwamba ni kweli anachozungumza Mwijaku au si kweli? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.